Naam, tumerudi tena kwako. Tunaye mzee wetu na mgeni wetu, Mchungaji Julius Ramadhani Ushaki, yule ambaye walimuita amechanganyikiwa.
Kweli.
Sasa tunamuona kanisa, vijana wamemsikiliza na wakamwelewa na wakaamua, wakasema kwa hiari yetu, kwa mafundisho haya, kwa mahubiri haya, tumeamua tunampokea Yesu awe mwokozi wa maisha yetu. Na tunaona pia jinsi ambavyo hata wababa na wamama wakaanza kumrudia Mungu. Na haikuishia hapo. Ukumbuke, ukumbuke mpendwa wangu, ukumbuke ndugu yangu, kwamba baada ya hapo Mungu akamleta mtu naye akajenga kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu ya huduma ya utume, Mungu akamwambia sasa hapa kazi yako imekwisha, ondoka nenda mahali pengine. Ukatuambia ukawa umeelekea mahali gani mwaka ule wa 74?
Tarakea,
Tarakea, Rombo Tarakea.
Tarakea.
Wow.
Na wao hata Mtarakea akanisikia habari yangu ataona kweli kabisa anavyoongea ni kweli. 74 ile nikaendelea kuhubiri nyumba kwa nyumba, natembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, watu wakaokoka. Baba mmoja alikuwa mgonjwa mguu wake, nikamwombea akapona. Nikaenda mpaka Kenya last, nikahubiri injili kule pamoja na mtumishi mmoja alikuwa pale, tukakuta kiwete mmoja, yule kiwete nikamwombea akatembea mwaka ule
Kiwete akatembea, mtazamaji. Hivyo ndivyo ambavyo Yesu, Biblia inasema tujapoonekana kuwa ni wajinga, lakini hatutapotea katika njia hii. Angalia mzee wetu Julius Ramadhani Ushaki, jinsi ambavyo alipoitwa na Mungu kwenda kuanzisha kazi ya Mungu kule nyumbani kwao kule Rombo, katika wilaya nzima ya Rombo. Anasema kwa historia na kwa mujibu wa uelewa wake alikuwa anafahamu kwamba hakukuwepo na kanisa lingine la Kipentekoste, lakini yeye alikuwa amezaliwa katika familia ya Kiislamu, na alipoenda kule Mungu akawa amemuita kwenda kufanya kazi ya Mungu kule, wakamuita amechanganyikiwa. Kwa lugha nyingine walimuona ya kwamba ni mjinga, lakini katika njia hiyo bado alikuwa hajapotea. Na ndio tunaona kwamba kuna wengine walikuwa hawana miguu inaumwa wakapata uponyaji.
Kweli
Lakini kitu cha ajabu, ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba alipoenda Kenya mahali panaitwa Lasti, alipofika Lasti akakutana na mtu ambaye alikuwa ni mlemavu, akaombewa kwa jina la Yesu akapata kupona.
last
Ehe, na ikaendeleaje?
miaka 14 huyo kiwete.
Miaka 14 kiwete hatembei.
Asa alipotembea, baada ya kumwombea alipotembea, nikaambiwa kwamba ondoka nenda, ondoka nenda.
Ondoka nenda, ondoka nenda. Wapi?
Nikaenda tena huko Moshi vijijini, sehemu inaitwa Himo.
Moshi vijijini. Himo. Wewe mkazi wa Himo.
Himo Makuyu.
Na wakati huo kulikuwa na kanisa Makuyuni pale.
Hakuna, hakuna
Mkazi wa Himo unapata kuendelea kumuona yule mwanzilishi wa makanisa ya Kipentekoste katika eneo hilo la Himo.
kabisa kabisa.
Ni kweli inawezekana mpo wachungaji mnaendelea kufanya kazi ya Mungu, lakini yupo mtu aliyesota na kuumia kwa ajili ya wokovu ndani ya mji huo wa Himo, I mean Makuyuni.
Himo Makuyuni.
Himo Makuyuni, Moshi vijijini, Himo Makuyuni. Na huyo mtu si mwingine tunaye hapa, anaitwa Mchungaji Julius Ramadhani Ushaki.
Julius.
Na ikawaje pale Himo Makuyuni?
Pale Himo Makuyuni palikuwa pamejengwa kanisa ndogo tu, kwa sababu hakuna mtu aliokoka pale, hakuna mtumishi pale. Basi ilijengwa tena tu kwamba akija mtumishi hapa atakaa hapa akihubiri Injili. Na nilipotumwa tena pale, nikatembea tena nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, mpaka wakashangaa. Wa KKT wako wengi, mpaka wakashangaa kwa sababu hawajaona mtu anayetembea nyumba kwa nyumba. Nikatembea nyumba kwa nyumba, wakaokoka KKT, wakaokoka. Waliokoka kama watu tusio kama waliokoka watu watano.
Watu watano.
Pale Taweta wakaokoka watu 7. Watu wa Taweta, sio Tanzania, ni Taweta Kenya.
Kenya.
Walipo
Watu wa Kenya nao wakaokoka kwa injili ya yule aliyechanganyikiwa.
kwa sababu
Wow.
jirani na Tanzania, waliposikia kuna injili na napiga nani injili masokoni, kwa sababu wanashirikiana masoko. Soko ikifika Tanzania, Wakenya wanakuja, ikifika ya Kenya, Watanzania wanaenda. Wanapokuja wanakuta nahubiri injili masokoni, ndio huduma yangu tena. Hakuna soko inanipita katika sehemu zote nilizojenga makanisa, nilikuwa nahubiri masokoni. Basi Wakenya walipoona kwamba jinsi ninavyoongea na hawajasikia, wakaokoka, wakawa wanakuja pale Himo Makuyuni wameokoka.
Na mimi niliwatubisha, nikawaambia sala ya toba, na wakawa wanakuja kanisani pale Himo Makuyuni.
Wanatoka Kenya wanakuja Himo Makuyuni kwenye ibada. Wow.
Basi ikawa moja kwa moja nikaendelea pale kuhubiri Injili mpaka mwaka wa 79.
79.
79 ile ndio nikaambiwa nenda, nenda, nenda. Nikamuuliza Yesu, niende wapi? Niende wapi tena Yesu? Nikaonyeshwa bonde, nikaonyeshwa bonde.
Akaonyeshwa bonde. Hilo bonde lilikuwaje?
Hilo bonde lilikuwa na watu lakini hakuna kanisa.
Hakuna kanisa.
Hakuna kanisa. Ndio nikaambiwa nenda, nenda, nenda.
Wow. Wow.
Basi ndio nikamuuliza tena Yesu, hilo bonde ni wapi? Hilo bonde ni wapi? Akaja kijana mmoja Mmeru ambaye aliokoka kwao, akaniambia hilo bonde ni Mang'ola.
Na huyo kijana unaweza kumkumbuka jina lake?
Emanueli.
Alikuwa anaitwa Emanueli.
Emanueli.
Emanueli, kama upo mahali popote unatusikia, basi ukumbuke miongoni mwa watu ambao Mungu aliwatumia katika kuhakikisha kwamba hii njia ya mzee wetu Mzee Julius Ramadhani Ushaki anafika katika lile bonde, na hilo bonde akapata tafsiri ya kujua kwamba mahali penyewe ni Mang'ola, ambapo kuna watu, yaani mavuno ni mengi lakini watendakazi hakuna, na Mungu akamchagua kutoka Kilimanjaro na kumleta mpaka bonde la Mang'ola, yaani ili kuja kuanzisha kazi na huduma ya makanisa ya Kipentekoste, yaani watu wapate kuokoka. Ikawaje baada ya hapo?
Nilipo wachana na yeye akaniambia kwamba pakia gari, pakia gari mpaka Oldiani.
Oldiani.
Nikapakia gari mpaka Oldiani, nikiuliza kwamba, nikiwaambia kwamba niteremsheni Oldiani. Nikaja, nilikuwa na watoto wanne. Nikaambia kwamba nani niteremsheni Oldiani. Kufika Oldiani nikaambia kwamba kanisa la Pentecost liko upande ule. Ndio nikachukua na mzigo yangu na watoto na mama na watoto, tukaenda pale kanisani nikajitambulisha. Nilipojitambulisha akafurahi kweli ule mchungaji anaitwa Mungu Maji. Akafurahi kweli, akanikaribisha kweli. Basi nilipomaliza kukaribishwa, kesho yake nikateremka Mang'ola. Nikateremka Mang'ola kwa sababu kule Oldiani ni mbali kuteremka hapa Mang'ola.
Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuwa umepata wito wa kutoka Kilimanjaro kuja Mang'ola, uliondoka pamoja na familia yote mke pamoja na watoto.
Kabisa, na watoto wanne.
Hii ni kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alipokuita na ulikuwa na uhakika wa yule Mungu, yani una uhakika na yule Mungu aliyekuita, na ukaja moja kwa moja na familia yote mpaka Mang'ola.
Kabisa, na familia yote kabisa.
Imani ya namna gani?
Basi ikawa moja kwa moja nilipofika hapa nani hapa mwaka ule 79 hivi, ikawa mwaka wa 80 ndio nikaanza kazi ya Mungu. Ndio nikaanza kazi ya Mungu. Na wenyeji wangu wote wako wanaofahamu kwamba mwaka wa 80 ndio nilianza kazi ya Mungu hapa na ndugu zangu wa Meru.
Mwaka 80 ndani ya mji wa Mang'ola sasa.
Mang'ola.
Wakati huo sasa Mungu amekuondoa pale Himo, amekuondoa pale Kilimanjaro na akakuleta huku. Na pale Kilimanjaro ulifungua makanisa mangapi jumla?
Kilimanjaro makanisa matatu.
Makanisa matatu.
Matatu.
Ambalo la kwanza lilikuwa wapi na wapi?
Pale kwetu pale nyumbani na Tarakea na Himo Makuyuni.
Tarakea na Himo Makuyuni.
Moshi vijijini.
Makanisa matatu tunayapata pale Kilimanjaro, yani ndani ya Rombo kulikuwa na makanisa mawili, lakini Moshi vijijini pia ikapatikana kanisa lingine moja.
Moja.
Okay. Na baada ya hapo pia ukawa umekuja Mang'ola, ambako sasa ndiko ninakozungumza na wewe.
Mang'ola,